Toba na rehema. Uturehemu e Bwana, uturehemu Mungu wetu, uturehemu jioni ya leo, uturehemu utusikie, ili Bwana uwepo wako ushuke ukawe pamoja nasi katika jioni ya leo. Asante kwa kutupa kibali Mungu wetu, maana tunajua ya kwamba wako wengi ambao walitamani wapate nafasi kama hii, lakini wengine wako vitandani, wengine hawawezi, wengine wanaendesha magari, wengine wana misiba, wengine wana shughuli mbalimbali. Mungu, sisi kwa neema yako umetupa hii nafasi. Bwana tusaidie, tusiichukulie kama poa, lakini tuchukue kwamba ni neema, kwamba ni nguvu yako iko pamoja nasi mahali hapa. Shuka basi ukatuhudumie Bwana, kwa kuwa wewe ni mwaminifu na wewe unalitazama neno lako upate kulitimiza, na jina lako likapate kuinuliwa mahali hapa. E Bwana, ninasimama kinyume na falme na mamlaka na wakuu wa giza, majeshi ya pepo wachafu katika ulimwengu wa roho. Ninaachilia damu ya agano, damu ya mwana kondoo, damu mbichi, inene yaliyo mema. E Bwana, itakase midomo yangu, akili zangu na ufahamu wangu, ukanene yaliyo ya kwako Yesu, nawe ukalisimamia neno lako katika jina la Yesu. Naomba hayo nikikushukuru, amen. Hebu tumpigie Bwana wetu Yesu Kristo makofi mengi. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani tumesambaa sana kwa kweli, na mimi huwa napenda nikiongea nione watu, niwatazame kwa hiyo naomba niwahamishe mkae, nadhani tuna space ya kutosha kukaa kwa distance, lakini tunaweza tukatazamana tukaangaliana. Na kwa mawasiliano niliyosoma ya communication yananiambia ni vizuri ukimwona anayeongea hata kwa midomo yake. Kwa hiyo ni vizuri sana ukifocus. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi jioni ya leo na mimi namshukuru Mungu kupata neema hii. Nilipata taarifa jana kwamba niwepo hapa leo na basi sisi kazi zetu watumishi ni kukubali. Hata kama schedule ndio hivyo, unachoka. Mimi huwa naamka asubuhi sana, saa 10 nakuwa macho, huwa ninaondoka nyumbani saa 11 ili niwe Azania saa 12 kuanza ibada ya asubuhi na kuendelea. Kwa hiyo huwa nina kawaida ya kurudi nyumbani mapema, at least by saa 9 niwe nimerudi kutunza mambo ya familia, maana ukiondoka saa 10 ukarudi tena usiku saa 4 ni hatari. Na sisi ndio wahubiri tunaozungumza habari za familia. Kwa hiyo huwa najitahidi nifanye hivyo, lakini nilipopata taarifa hizi nikasema basi Mungu atanipa neema niweze kutunza hili nalo. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa nikitafakari niseme nini, nimekuwa of late ninafanya study ya kitabu cha Timotheo. Basi nikasikia moyoni mwangu tufanye kitu katika kitabu hiki cha Timotheo wa pili. Nitasoma maneno kutoka Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7, lakini pia tutasoma sura ya 3 mstari wa kwanza nao mpaka wa 9. Kwa hiyo tutatembea katika Timotheo jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo letu linasema ilinde imani yako katika nyakati hizi za mwisho. Ilinde imani yako katika nyakati hizi za mwisho. Kwa hiyo ninatamani kwamba Bwana Yesu atubariki katika maneno haya tutakayoyasikia jioni ya leo. Nisome sasa kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Lakini ufahamu neno hili ya kwamba siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. Kwa maana katika hao wamo wale wajisingiziao katika nyumba za watu, wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijisifu siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli.
Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wao ulivyokuwa dhahiri. Sura ya 4 mstari wa kwanza na mpaka wa 7 anasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao zenye wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako. Kwa maana mimi nami naamini namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Mstari wa 7 ambao hasa ndio unasimamia somo la leo la kulinda imani katika nyakati za mwisho, anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Hebu tusome wote mstari wa 7. 1, 2, 3, twende. Vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Barua hii ya pili au waraka huu wa Timotheo wa pili uliandikwa na Paulo akiwa kifungoni kwa mara ya pili. Mara ya kwanza alikuwa kifungoni kule Roma, lakini wakati alipokuwa kifungoni mara ya kwanza, kifungo chake kilikuwa nafuu kidogo. Maana ndio wakati ule alipokuwa kifungoni akakodishiwa na nyumba, akawa na askari, kwa hiyo alikuwa na uhuru wa kufanya vitu fulani fulani katika kipindi hicho. Na wakati huo, pamoja na kwamba alikuwa anapita kwenye kipindi kigumu, lakini mateso ya kanisa yalikuwa si makubwa sana kama wakati huu wa pili. Na hiki kilikuwa ni kipindi ambacho tunasoma hata katika neno la Mungu jinsi ambavyo Paulo alifungwa katika kipindi hicho cha kifungo cha kwanza. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa 30 utaweza kuona maelezo hayo jinsi ambavyo Paulo alikuwa amefungwa, lakini alikuwa amekodishiwa nyumba na alikuwa ana uhuru, ana askari yuko naye anamlinda, lakini ni mfungwa wa kipekee. Naweza nikasema labda tungeweza kusema ilikuwa kama kifungo cha executive fulani hivi. Lakini hiki kifungo cha pili anapoandika haya maneno ya kwa Timotheo ni wakati alipoandika Timotheo wa kwanza alikuwa ndio ametoka kwenye kifungo kule Roma, katika kufungwa kwa staili hiyo ndio ambayo nimeieleza. Lakini wakati huo anapoandika Timotheo wa pili ni alikuwa kwenye kipindi kigumu cha mateso ya wakati wa kanisa linapoteswa na mfalme Nero. Wale wanaojua historia ya kanisa wanafahamu kwamba kanisa lilipita kwenye mateso kipindi cha Nero, Emperor Nero. Kipindi hicho kanisa lilipita kwenye mateso makubwa, watu wengi sana walikufa kwa ajili ya jina la Yesu, watu wengi waliteseka, kanisa lilitawanyika, na hiyo ilisaidia uinjilisti kwa sababu kanisa lilikuwa mahali pamoja. Kwa hiyo watu walitawanyika, wengine walienda huko, wengine walienda huko, na hiyo ikasaidia kupeleka neno. Lakini ni kipindi ambacho ndio hiki kipindi ambacho kilikuwa kigumu sana kwa Paulo, kwa sababu staili ya kifungo chake ilikuwa ya mateso zaidi kuliko ile ya kwanza. Alipoandika waraka huu wa Timotheo wa pili, na aliandika akiwa katika kipindi cha mateso makubwa kabisa, na tunaona hata anazungumza yeye mwenyewe habari ya minyororo. Ukisoma Timotheo wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 16 ukasoma na mstari wa 25, utaona Paulo akizungumza habari za minyororo na mateso na shida, na anazungumza habari ya kutumika na kuishi mwisho wa karibu kabisa wa maisha yake, na anasema kwamba nakaribia sasa mwisho. Kwa hiyo akiwa katika mazingira hayo ya mateso Hayo ya utumishi huo wa kifungoni kwenye minyororo sasa, tofauti na kile kifungo cha kwanza, ndipo sasa anapoandika waraka huu wa pili wa Timotheo. Na ukiuchunguza waraka wa pili wa Timotheo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utagundua kwamba ni maneno ya kama ya mwisho mwisho, kama mtu anayetoa maonyo ya mwisho, kama mtu anayeagaaga, kama mtu ambaye anamwasa mtoto wake, anamuhusia mambo ambayo anatamani huyu mtoto wake aendelee kuyafanya wakati yeye hayupo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ukichunguza vizuri sana waraka huu utagundua hivyo. Na mimi nakuomba wewe ukipata nafasi uende ukausome wote vizuri, na unaweza ukapata picha nzuri ambayo najaribu kusema hapa. Kwa hiyo anamwandikia Timotheo ahakikishe katika kipindi hiki, ahakikishe katika kipindi hiki anapopita, kanisa linapopita, anaandika kwa Timotheo akiwa na concerns mbalimbali. Lakini concern yake kubwa sana Paulo inayomfanya amwandikie Timotheo ni hali ya kanisa, kwamba kanisa linapita kwenye mateso. Hatujawahi kupita kwenye mateso kama haya. Mwanangu Timotheo, mimi wakati wangu wa kuishi umekaribia kuisha, najisikia kabisa. Mara ya kwanza nilifungwa, nilipita kwenye kifungo cha staili hii, sasa hivi napita kwenye kifungo cha staili hii, na ninavyomuona huyu mfalme Nero, inawezekana hata nisitoboe, kwa Kiswahili cha leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anamwambia mwanangu, angalia, kuna mambo ambayo ninayaona siwezi kuacha kuyasema. Kwa hiyo Paulo alikuwa na sababu kadhaa za kumfanya andike. Moja wapo ni kwamba alikuwa anajisikia kwamba yuko lonely kule kifungoni, watu wengine wamemkimbia ambao alitegemea awe karibu nao, na wakati huo Timotheo alikuwa mbali, hakuwa karibu naye. Kwa hiyo wengine wamekimbia. Ukisoma kwenye maandiko hilo sura ya kwanza utagundua wengine walikimbia ambao walitakiwa wawe karibu naye na kumpa company. Lakini pia alikuwa anajiona kwamba sasa haya, kwa mateso haya, kwa kweli maisha yangu sio marefu sana, kwa staili ya mateso ninayopita nayo hapa lazima niachilie kitu kwa ajili ya mtumishi huyu Timotheo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika waraka huu pia unaona alikuwa anatamani Timotheo aje wamalize naye kazi. Kwa hiyo utaona pia kwenye maandiko haya anamwagiza kwamba natamani uje, na anamwambia uje na vitabu fulani, uje na joho langu. Inaelekea kulikuwa katika kipindi cha baridi wakati huo. Lakini mambo ambayo nataka tuyaangalie ni mambo kama manne ambayo naona Paulo amesisitiza sana, amesisitiza sana. Na ukichukulia swala zima la kulinda imani katika nyakati hizi za mwisho, kulinda imani katika nyakati hizi za mwisho, utagundua ya kwamba Paulo anazungumza kidogo pia kuhusu hizi siku za mwisho. Anajaribu kumuonyesha ni mambo gani yatakayotokea, kwamba haya mateso tunayopita nayo, hii ni mwanzo, lakini zinakuja siku mambo yatakuwa magumu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na anayaorodhesha hayo mambo hapo ambayo tumeyasoma, jinsi ambavyo watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, watakuwa wasaliti, watakuwa hawawapendi wa kwao, hawawatii wazazi na kadhalika. Yaani anaendelea kuyaonyesha na kuyaeleza. Na mojawapo ya mambo ambayo nimekuja kuona kwamba yanaweza yakakusaidia kutunza imani au yakabomoa imani ni maneno. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ni very dangerous. Maneno ni hatari sana. Yanaweza yakasababisha imani ya mtu ikakua au imani ya mtu ikapinduliwa au imani ya mtu ikadumaa au mtu akaacha imani. Maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshawahi kugundua hivyo? Watu wanaacha imani kwa sababu wameona, wamesikia maneno fulani. Mtu alikuwa anatembea hivi lakini akasikia neno likambadilisha kabisa. Au alikuwa ana msimamo fulani lakini akasikia maneno fulani yakamfanya yakaendeleza kile kitu alichokuwa anakiamini. Kwa hiyo Paulo na yeye anatumia strategy hii katika kujaribu kumsaidia Timotheo katika maisha hayo ya kipindi hicho na mateso ambayo kanisa linapita. Anamwambia tunza neno la imani na upendo katika Kristo ulilolisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia atunze neno alilolisikia kwa Paulo na kuhakikisha kwamba analilinda hilo neno kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunza hilo neno. Ukisoma hiyo Timotheo sura ile ya pili, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 13. Mstari wa 13 unasema, shika kielelezo cha maneno yenye uzima ulioyasikia kwangu Katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akaaye ndani yetu. Kwenye Biblia ya Kiingereza wakati ninasoma anasema keep as the pattern of sound teaching. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ni kama Paulo anaweka garanti ya kwamba Timotheo, sikiliza, katika kipindi hiki tunachopita nacho, mwanangu, nitakuwa sipo, nitakuwa nimeondoka, lakini naomba tunza neno nililokufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa chuo kikuu. Tunza neno ulilofundishwa. Watu wa Mungu, hatuwezi kulinda imani katika nyakati hizi za siku za mwisho tunayoyapitia, haya mambo tunayoyaona, mambo ambayo watu hawatii wazazi, mambo ya usaliti, mambo ya watu kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu, mambo ambayo sexuality imebadilishwa, mambo ambayo mambo yamepinduliwa, mambo ambayo tabia zimebadilishwa, mambo ambayo tunayasikia yanatisha na tunayaona kwenye mitandao. Tunaona kanisa watu wengine wanateswa. Tumeona juzi Afghanistan watu wanakatwa vichwa. At this particular moment lazima tutunze kile tulichoambiwa ili kulinda imani. Unajua unaweza ukakata tamaa kwa mambo unayoyasikia, unayoyaona kwenye mitandao, unayoyaona yanatokea kwenye familia mbalimbali, unayoyasikia vifo vinavyotokea vya watu ambao wengine hukutegemea wangekufa at this particular time of katika maisha yako. Wengine ni watoto, wengine ni majirani, wengine ni bado kabisa, wengine wanategemewa. Mtumishi wa Mungu Mwakasege alihubiri siku moja mwezi wa pili mwaka huu pale Kawe, akazungumza jinsi ambavyo COVID-19 ilikuwa ikichukua watu ambao ni prominent, watu wa maana, watu ambao wamegharimiwa. Mtu PhD sio kitu ndogo, imegharimiwa mamilioni na mamilioni ya pesa, lakini ndio wanaokatika. Ukienda Manzese wala hawafi. Ila sisi tunaofanya mazoezi, nimekutana nao wengi kweli huku, wanafanya mazoezi, wanakimbia, wamevaa mabarakoa 24/7 kama mama Masalakulangu hapa, hey, lakini ndio hawa wanakatika. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akawa anasema unaweza ukaona kwamba this is not normal, si kitu ya kawaida. Kuna namna fulani ambayo tunapita kwenye kipindi ambacho lazima mtu ulinde imani yako, utulie, uilinde imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa naangalia anailindaje imani, anailindaje imani, unalindaje imani? Imani kuna mambo mawili, anasema keep or guard as the pattern of sound doctrine. As a pattern, yani namna ya kufanya mambo. Fuata utaratibu niliokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Utengeneze kama pattern. Unajua pattern hata kwenye simu kuna ile unafanya hivi simu inafunguka, au unafanya hivi, hiyo inategemea na pattern yako uliyojicholea wewe. Sasa Paulo anamwambia Timotheo, pattern niliyokuchorea ya jinsi ya kufanya mambo, fuata neno nililokuchorea. Leo watu wa Mungu, kuna maneno mengi, kuna manabii wa kila namna, kuna watumishi tuko wengi, kuna mahubiri mengine ni ya binafsi. Mtu anaweza akahubiri masaa mawili lakini hajatusomea neno, ila anaongea ya kwake tu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ushaona wahubiri kama hao, hajasoma neno lakini anaongea tu ya kwake na watu wanayakubali. Haleluya! Yaani anasimama pale anahubiri 2 hours, anaongea ya kwake anayomtoka tu, siasa nini nini, watu na ana follow up kubwa. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Na tena kanisa linatumika kama ground ya kutengeneza ideas za watu. Na hapa Paulo anamwambia Timotheo, linda kitu nilichokupa. Lakini ili tuweze kulinda imani katika nyakati hizi za mwisho, sio tu kulilinda neno kwa kuliweka moyoni na kulitengenezea pattern na kulifuata katika hilo neno, lakini hata neno lenyewe, Biblia hizi, kuna saa hizi Biblia tutazitafuta hazitaonekana. Kuna time inakuja ambapo Biblia watakataa zisichapishwe. Anayenisikia anisikie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunza neno. Kama una Biblia zitunze vizuri. Kama unanunua CD, weka vizuri mafundisho. Mara nyingine naona Kilo anatutumiaga kwenye sijui Telegram sijui nini, watu wanadharau haya mambo, wengine una delete. Sasa huyu Kilo naye kila siku tu mara message kila saa, kila Jumapili message. Mafundisho hayo saa inakuja ambapo tutayatafuta hatutayaona. Bwana Yesu asifiwe.
Utatafuta kusikia mtumishi wa Mungu anaongea, utaona. Saa hizi unaona kanisa halina watu. Sio kwamba watu hawapo, wapo majumbani. Kuna muda utakuja watu watakuwa wanatamani wakimbilie kanisani, wasikie angalau sauti ya mtu hakuna, hawapo. Mungu atusaidie katika nyakati hizi tulizo nazo, tulinde imani yetu, tutunze na haya maneno ya Mungu. Ni saa ya kuamka usingizini. Unapoanza kuona na vitu ambavyo vilikuwa vimekosa nguvu vinaibuka tena. Leo ni siku very historical katika maisha ya Watanzania. Vitu ambavyo vilipigwa huko, vitu ambavyo vilikuwa vimekuwa shut down, leo vinapewa precedence. Yaani nimeshangaa sana kwamba tunaishi ulimwengu wa wapi huu? Mambo ya uganga na ushirikina na uchawi sijui na vitu gani vilikuwa havipo katika hii nchi kabisa, tulishavisahau. Leo ndio vinapewa precedence na audience ya nchi. Mungu atusaidie sana. Tuone nyakati tulizo nazo ni saa ya kulinda imani. Lakini ni saa ya kulinda imani kwa sababu michanganyiko itakuwa mingi. Hata yale mambo ambayo yalikuwa yakubaliki yatakubalika. Kuna watu leo nimeona kuna watu wamevaa kora zao wako pale. Si hamkuona? Na viongozi wa dini walitambulishwa, tulikuwepo pale Mwanza pale. Hamkuona pale Kisesa? Walikuwepo kwenye shughuli ya Watemi. Sasa wapi na wapi? Lakini wapo watu kwa sababu ya kutafuta political correctiveness. Uwe political correct, usipoenda tena umeitwa na mkuu wa mkoa, utafanyaje? Lazima ifike mahali ambapo imani tuilinde. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama umenielewa, unanielewa ninachokisema. Unanielewa ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona neno hili Paulo anazungumza na anasema wako watu wengine ambao wamelipinga hili neno, wapo wanaoweza kupindua imani. Timotheo wa pili, twende sura ya pili. Sura ya pili ule mstari wa 17 mpaka wa 18. Anasemaje ule mstari wa 17 mpaka wa 18? Anasema, na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwao hao wamo akina Himenayo na Fileto walioikosa ile kweli, wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwepo, hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha. Kwa hiyo tuko katika nyakati ambazo imani ya mtu inaweza ikapinduliwa. Hebu sema kupinduliwa. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako inaweza ikapinduliwa. Akatokea mtu hapa akaanza kuhubiri mambo ya ajabu na imani ikapinduliwa. Hivi vitu tumeviona. Tumeviona. Historia inasema hizi cults zote ambazo tunazisikia zimetokana na watu kupindua maandiko. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo jambo la kwanza analo haswa Timotheo ni lile neno la imani nililokuambia, ulilolisikia kutoka kwangu. Tena Paulo anajiaminisha, anasema mimi ndio mwenye authentic word of God. Ninalo neno ambalo ndio authentic word, si halina michanganyo. Na anatoa sababu: nimelitesekea, nimelihangaikia, nimekutana na Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe akanipa commission, akaniambia niende nikafanye kazi. Kwa hiyo ninakwambia kitu ninachokijua, sio unaenda kubabaika kwa watu ambao hawakujui. Wengine siku hizi wanatafuta kazi. Mimi nakwambia kitu ninachokijua. Timotheo, ng'ang'ana. Mungu atusaidie. Wakati mwingine huwa nashangaa kuna imani ambazo tumekuwa nazo, umekuwa mtoto, umekuwa nini, mpaka umekuwa mama kama mimi hapa. Ghafla unaanza kubadilika, unaamini kitu kingine cha ajabu. Unabadilikaje? Imani hiyo hiyo mbona ndio ilikufanya ukaolewa? Mbona ndio hiyo hiyo ilikufanya ukazaa watoto? Mbona hiyo ndio ilikufanya ukasoma chuo? Mbona ulibarikiwa huko? Wapi unakotafuta baraka zaidi ya hapo? Na ili iweje? So what? Uwe nani? Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Lakini jambo la pili, sio tu kuilinda imani na neno ambalo Paulo alitaka Timotheo akae nalo na kanisa, lakini anasema pia pamoja na kuilinda hili neno ndani ya moyo wako, lakini mkae katika hili neno. Kiingereza anasema persevere in it. Kuna tofauti ya kulilinda neno, to guard and to persevere in the word. Bwana Yesu asifiwe. Perseverance, yani vumilia ndani ya hilo neno, ukae. Maana yake nini? Nilikuwa natafuta hili maana ya hili Timotheo wa pili, ukisoma ile sura ya 3, sura ile ya 3 mstari wa 14 na 15, baada ya kueleza mambo yatakayotokea siku zile za mwisho, sasa ule mstari wa 14 na 15 anamwambia bali wewe, akisema hayo mambo yataendelea, yatakuwepo, bali wewe Timotheo ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa. Anarudia tena, ukae sasa. Nimekwambia mwanzoni ulinde, sasa ya pili nakwambia kaa. Bwana Yesu asifiwe. Kulinda ni kuprotect. Kama wanakuja wengine wanaleta mambo ya uasi na nini, wewe simamia hilo, sema hapana, huko siwezi kwenda nini na nini. Lakini kukaa ni kitu kingine. Kukaa maana yake uishi ndani hilo neno, liishi hilo neno, Principles zako zichore ndani ya hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Misimamo, tengeneza misimamo ndani ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema nini? Usiue, usiue kweli. Usizini, usizini kweli, usitetee uzinzi. Siku hizi tunatetea vitu vingi kweli. Vijana hapa ni chuo, lakini ukiwauliza mabinti wangapi wametunza usichana wao, sio ni utakazozipata za kufa mtu. Vijana wangapi wametunza uvulana wao? Theories utakazozisikia ni hatari. Ukitafuta kati ya watu ambao pia wanasema wameokoka, wangapi kweli wanatunza utakatifu mpaka mwisho wa ndoa zao, waoane kabla hawajafanya dhambi, hawajagusana, hawajapelekana wapi kwenye mahoteli? Uliza wangapi? Ndio anachoambiwa hapa. Make sure you stay in those principles. Usiende huku na huku. Ukishaanza kufanya vitu tofauti na maneno ya Mungu yanavyosema, hujalinda imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tuna kila namna ya compromising ya imani tulizonazo. Kila namna. Bwana, unajua haya mambo siku zenyewe hizi mambo yamebadilika. Hata wazazi unasema, mtoto, sasa utafanyaje bwana? Yaani binti anaweza akaruhusiwa aende kulala kwa mvulana huko. Wapo wamama wanaoruhusu kabisa. Siku zenyewe zimebadilika, si ana date, si anaenda. Wakishaenda alafu inakuwaje? What is happening there? Wakienda huko, yani wana date alafu wakwako anasnap. Yaani lazima tukubaliane kwamba tumecompromise mno hizi principles za malezi. Leo nimesimama hapo naangalia watoto hawanisalimii, nashangaa watoto mbona hawanisalimii? Mpaka nimewasema hapa wakati nyie mnaimba pale chini, niwaambie, nyie watoto kwa nini hamsalimii? Why are you not greeting me? Shikamo, shikamo, shikamo. Wote wanashtuka, lakini walikuwa wananipita na wanacheza na wananiona mimi ni mtu mzima niko hapa. Kwa nini hamsalimii? Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunaweza tukaiona ni kitu ya kawaida hiyo. Lakini hao wakiwa wakubwa watakuwa wanawapita watu, hawatasalimia. Ina maana ni vitu wameviona nyumbani, hawajafundishwa. Nyie mkiwa mnaenda mwe mnasalimia watu. Hakuna labda na wazazi huko nyumbani pengine hawasalimiani. Kwa hiyo mtoto anaona it's okay. Nasalimia ili iweje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mkae, mkae. Mnataka kutunza imani, kaeni kwenye imani. Timotheo, kaa kwenye hayo maandiko. Chora principles zako za maisha. Mtu akija kukutoa kwenye kile ulichokiamini, mwambie neno linakataa. Bwana Yesu asifiwe. Tukae katika nyakati hizi za mwisho, tukae kwenye neno. Watu wamesynchronize vitu, watu wamesema wazazi nao wako too demanding. Unajua hii mambo ya kuzungumza habari ya wazazi, wazazi, wazazi imekuwa too much siku hizi. Wazazi nao wako too demanding, bwana, mtu anaomba hiki, anaomba hiki, anaomba hiki. Sasa wewe wakati wanakusomesha ulitegemea wafanyeje? Alafu wameshakuwa watu wazima, wakafanyeje sasa? Bwana Yesu asifiwe. Saving yao yote waliweka kwako, wafanyeje kwa hiyo? Maana kama wazungu wenzetu wana malonzi, wana vitu, serikali inagharimia education. Kwa hiyo hela zao wanaweka. Wakishakuwa watu wazima wameweka kwenye mabondi huko, waweka wapi? Wanaanza kutalii tu, wanatembea. Sisi wa kwetu mpaka hapa uzeeni tunasomesha, tunakopa benki mtoto aende chuo. Tunauza na ng'ombe, tunauza na mbuzi na kuku na kila kitu mtoto akasome. Alafu mtoto unamaliza unaniambia mimi bwana I have my own family to take care about. Yaani yeye na yeye atafute wa kwake, atafute.
Atafute wapi? Wewe ndio ulikula hela ya wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Atafute wapi? Lakini tunashindwa kuambia watoto wetu ukweli. Na Biblia inasema tuwatii, tuwahudumie hawa wazazi, ni mzigo wako. Paulo anamwambia Timotheo, niliyokufundisha ukae kwenye hayo maneno, wakae katika hili neno, wakae. Maana yake nini kukaa? Waliishi hilo neno, watengeneze misimamo ndani ya hilo neno. Timotheo, utakapopita katika changamoto zile tulizoziona hapo juu, za watu kukataa wengine, za mambo kuharibika, za siku za mwisho, za ukengeufu uliopo, za watu kukataa kuwakataa wakwao. Siku hizi ukija mjini ujipange, unaweza kwenda kwa mtu unamfahamu na ndugu yako akakukatalia kabisa, nina wageni. Ujipange vizuri. Kumbuka mambo uliyofundishwa. Ukarimu bado unabaki pale pale. Kupendopendana wa ndugu bado unabaki pale pale. Yaani kumbuka yale maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hizi tunabadilisha kila kitu. Na anasema ukumbuke yale mambo uliyofundishwa na kuhakikishwa. Kuhakikishwa nimetafuta maana yake, anasema kushawishiwa kwamba ni ya kweli, kwa sababu unajua maisha ya wale waliokufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nalo ni la muhimu sana. Kwamba Paulo anasema utakuwa unajua mimi nilikopita. Kwa hiyo simama katika yale mambo niliyokufundisha, because you know where I have come from, you know. Unajua mimi ninayekwambia kaa kwenye hilo neno, mimi mwenyewe nimekaa. Siku hizi bahati mbaya sana mengine wanatufundisha manabii na mitume na wachungaji na nani wengine, lakini wenyewe hawakai humo. Bwana Yesu asifiwe. Wanafundisha lakini wao hawakai. Manabii wengine naona wanakemea watu siku hizi, sijui nini nini, mfanye hiki, mfanye hamfanyi hiki, ndio maana hamuendelei, ndio maana hamfanyi hivi. Yaani yeye anajitoa, utafikiri anaishi dunia nyingine. Kwa hiyo kazi yake kuambia watu wafanye. Mungu atusaidie sana. Tunatakiwa kusimama, watu waone mfano, watu waone mfano. Mungu atusaidie kabisa katika mambo haya. Kulinda imani maana yake na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mama Masalangulangu, unawaambia wasichana haya, unayasema wewe mwenyewe. Hebu tuangalie historia yako, uliweza, ulipita salama? Usituambie leo kwamba msije madhabahuni na mimba wakati wewe mwenyewe ulikuwa nayo. Ushuhuda huwa haupandi. Kweli tutakusikiliza, lakini watu watachunguza, huyu kweli ilikuwaje? Wanakuja nyumbani kwako wanaona picha, mambo yalikuwa hivi. Sasa, kumbe naye aliharibu. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Kwa hiyo watu wanataka waone mentors. Tuwe na vijana hapa chuo kikuu, mnadili na vijana, waone mentors. Wakiona wakina mzee Kilo pale aseme yes, huyu mzee anazungumzaga vitu ambavyo yuko vile vile miaka yote. Akienda akirudi hapa chuo anakukuta Kilo huko hivyo hivyo. Kwaya kuu wako hivyo hivyo. Watumishi wakina dada yangu Stella hapa wako hivyo hivyo. Lakini sio wanaenda wanarudi wanakuta yani wewe ndio kabisa huko mitaani kule unavuta zako masigara huko, yani umeshabadilika. Yale yalikuwa mambo ya kanisani, unaongea hivyo vitu vya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema tulinde imani. Maana yake jamani, ushuhuda. Ushuhuda unasaidia wengine kulinda imani zao. Maana yake anasema kama huyu dada alifanikiwa. Mimi kuna mabinti wengi sana wananiambiaga, yaani dada Grace, nilikusikiaga unahubiri wakati fulani, tena ulikuwa hujaolewa na kufuatiliaga. Kumbe kuna watu wananifuatilia na mimi sijui. Na kufuatiliaga. Wewe nimekuona miaka mingi sana unasema haya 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 haya. Tena wewe dada Grace ubadilikagi na kuonaga hivi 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 hivi. Kumbe sasa tunayoyasema watu wanafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda. Kwa hiyo linda imani ya mtu mwingine pia kwa jinsi unavyofanya, ili ulichokisema kibaki kuwa kweli katika maisha ya watu hawa. Na Paulo ndicho alichokisema katika nyakati hizi za mwisho, wakati ukengeufu umekuwa mkubwa sana, tunatakiwa sisi tubaki tukilinda imani zetu, tukibaki na ushuhuda, tukibaki tukikiri jina la Yesu kwamba linaweza. Bwana Yesu asifiwe. Sio Jumapili tunanyanyua mikono hapa, jina la Yesu linaweza, Yesu anaponya, lakini ndio wa kwanza tunatetemeka, It's a disease like any other disease. Bwana Yesu asifiwe. Why is it becoming a big issue? Na watu wakionyesha statistics unakuta wanaokufa kwa kansa kila siku ni wengi kuliko hata COVID-19. Yaani kwa nini hili tumelipa precedence kuliko hata Mungu? Tumemuondoa Mungu kwenye scenario, inakuwa kama sasa hili limekuwa ni issue kubwa, yani tumeipa. Lazima ujue kuna kitu behind it. Mitandao yote inaongelea hicho, sijui nani nani anaongea hicho, watu wamechanganyikiwa na mambo ya chanjo. Tulienda Dodoma kwenye kongamano la Mwakasege. Wengine wamekaa pale, walikuja tu sora wasikie mzee Mwakasege ataongea nini kuhusu chanjo, na ndugu wala hakuongea hata sentensi moja kuhusu chanjo. Watu walikuwa wanasubiri tu tukasikilize Mwakasege ataongea nini kuhusu chanjo. Akisema mtumishi, mimi ndo naenda kuchanja. Wewe unakwenda kwa ajili ya mtumishi, unaenda kwa ajili ya nafsi yako mwenyewe. Unasikia Mungu anasema nini na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wanajidanganya, anafikiri Mungu kasema, kumbe kasikia tu watu wanasema. Mungu hata hajasema hicho. Ni basi tu watu hawana misimamo na hatuna imani. Kwa sababu tungekuwa tunamwamini Mungu tusinge tunababaika namna hiyo. Unababaika nini? Hata kama ni kufa, kufa ni Kristo. Faida, wewe utaishi milele, si utakufa tu. Waliokufa walikosa nini? Wengine wamechanjwa wamekufa vile vile. Kwa hiyo haya mambo yanahitaji balance. Bwana Yesu asifiwe. Na balance, the balance has to be found in the word of God. To stick on what you believe. If you don't have the word, then utababaika. Mimi hata ukiniamsha saa 8 usiku, saa 9 sijui ukaniambia sijui nini, sijui la bwana yeye tulia. Tusiendeshane. Hata kama ni mume wangu akachanje yeye huko, chanja, usichanje, hiyo utajua mwenyewe, kila mtu na mwili wake. Lakini mimi usiniendeshe kwenye swala ambalo lazima nisimame na Mungu mimi kama mimi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu mume wangu kasema, mwingine nikamsikia anasema yule kwa sababu ni mtoto wangu yuko kwenye nyumba yangu, lazima afanye anavyotaka. Wewe utaulizwa afanye unavyotaka, sio kwamba afanye kinachotakiwa na neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kubalance. Neno likikaa kwenye sehemu yake, tukiwa na neno la Mungu litatuondolea hofu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanahangaika kwa sababu ya hofu, lakini neno la Mungu likikaa kwenye nafasi, tunajua tunalindwa na damu ya Yesu, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunalindwa na neema ya Mungu, si kwa merit zetu. Tunapotukuza vitu vinavyotengenezwa na wanadamu zaidi ya Mungu, ina maana tunategemea hiyo. Na watu wengine sasa hivi hawavai hata barakoa, sema mimi nimeshachanjwa. Kwa hiyo kuchanjwa ndio nini? Umeiona hiyo? Umeshasikia? Mimi nimeshachanjwa. Kwa hiyo ukichanjwa umeambiwa ndio dawa. Kwa hiyo kumbe watu sasa wameweka imani kwenye chanjo kuliko wameweka, yaani unaona? Kwa hiyo Mungu atusaidie sana sana sana. Tukae. Huu ni mwendo, ni race. Tuko kwenye vita, kwenye mbio. Paulo anasema mwendo nimeumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimevipiga vita, mwendo nimeumaliza. Mwendo, watu wa Mungu, kwenye Biblia ya Kiingereza anasema it is a race. Ni sawa na umewekwa kwenye kukimbia mita 100, unatakiwa ukimbie mita 100. Wale wanaoangalia mashindano ya Olympic, utakiwe uende kwenye nani ya mwingine, ukimbie kwenye pattern yako uliyopewa mpaka umalize. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwenye kwa mwenzako unahesabiwa kosa. Sasa anasema mwendo nimeumaliza, the race is done, I have done my part. Na wewe Timotheo, neno liwe dira yako. Hivi umesema saa ngapi? Saa 2. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, neno sio tu kukaa ndani yake na kutengeneza msimamo na kuliishi, lakini pia Paulo anamwambia Timotheo, Timotheo, ukubali kulihubiri hili neno na kulikiri na kutamka kwamba ninachokiamini moyoni nina ujasiri wa kuweza kukihubiri publicly. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno tunalionea haya Injili katika nyakati hizi za mwisho. Kama unataka kulinda imani yako, be specific. Useme ukweli, mimi ni Mkristo. Tena sio Mkristo mbabaishaji, ni Mkristo mwenye misimamo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaogopa hata kusema kwamba mimi ni Mkristo. Yaani yupo yupo tu anachanganya mambo, huku yumo, huku yuko, huku hapa yupo, Kwa sababu kwa nini ukubali? Kwa sababu ni Mkristo. Mfano mzuri ni leo tu umeona watu wameenda, hata wengine kama nilivyosema wameenda kwenye vitu vingine vile, na utaona wanashangilia. Mungu atusaidie. Hapa Paulo anamwambia Timotheo, katika nyakati hizi ambapo watu wengine watalipinga neno, utahubiri lakini watu watapinga, wewe stick kwenye kuhubiri neno. Uhubiri neno wakati ufaao na wakati usiofaa. Nyakati hizi za kulinda imani lazima tujue kwamba ziko nyakati ambazo hazifai, zipo zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Mungu atusaidie. Hiyo ni Timotheo. Wengine wataikataa imani, watapinga. Soma ile sura ya 4 mstari wa 3. Sura ya 4 mstari wa 3 pale anasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Na hiki ndicho tunachokiona kinaendelea sasa hivi. Homosexualities wanajitahidi sana na lesbians waongeze idadi ya hawa watu duniani ili waweze kufanya campaigns na wafanye wanaharakati wa kuhakikisha kwamba Judeo marriages zinavunjika. Yaani hizi ndoa za kiroho za Kikristo, authentic marriages, zinakuwa hazina nguvu kwa sababu wao nao watakuwa wengi duniani. Kuna article moja imetoka UN, misingi ambayo UN sasa hivi inasimamia na kitu ambacho wanakifanyia kazi, kwamba huu Ukristo huu umetuvuruga, lazima tuhakikishe hii dini ya Kikristo tunainyamazisha kidogo. Wanatengeneza kitu kinaitwa humanistic religion, the dini ambayo inazingatia human rights. Kwa hiyo sasa hivi ndio kinachoendelea saa hizi, kwamba wao nao watengenezane, wawe wengi wengi, wawe wengi wengi, ili wakizungumza na wenyewe ikubalike, UN ipitishe kwamba hawa nao wana haki ya kuishi wanavyotaka, nao wana haki ya kufanya na hiki kitu kikubalike. Kama unavyoona leo watu wamepitisha kwamba ikubalike sasa kwamba na jadi na mira na waganga wa kienyeji na nani na wachawi wote washirikiane na serikali, na serikali ikubaliane na sera. Ndio hivi vitu vinakuja taratibu, vinaingia, vina encroach na vinapingana na imani tulio nayo, vinagusa imani zetu tulizo nazo. Ni nyakati za kulinda imani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Watu sasa hivi wameanza kusema sasa kama mtu ameamua, mtoto anakuja airport, mama ameenda kupokea mtoto, amekuja, mama ninakuja na girlfriend, ninakuja kumtambulisha. Anashangaa anakuja na kijana mwenzake. Anasema mami, meet my partner. Mama karibu adondoke hapo. Partner maana yake nini? Ndio huyu nimeleta kutambulisha, ndio mke wangu. Wote wamenyoa. Mungu atusaidie sana. Mama anafanyaje? Umegharimia siku zote, umechukua mikopo na mabondi yako kusomesha mtoto Marekani, anakuja na partner. Mungu atusaidie. Paulo anamwambia watapigana na ile kweli, watatafuta walimu, lakini wewe Timotheo, kama unataka kulinda imani, uwe na kiasi, uwe mvumilivu, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Imani hatuwezi kuilinda bila kuitangaza. Warumi 10:17 anasema imani chanzo chake ni kufanya nini? Ni kusikia, na kusikia neno la Kristo. Watasikiaje hawa malesbians? Lazima tuwaambie, wakubali wakatae, lakini lazima tuseme neno la Mungu linakataa. This is not true. This is against the word of God. Hii sio. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi injili za nje zimekufa. Sijui hapa chuo kikuu lini mmefanya mikutano ya injili, ma university mission, mmefanya mikutano ya nje.
Mikutano ya nje inakufa sasa. Tunapenda semina, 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 semina. Semina zenyewe wanakuja waliookoka na ambao hawajaokoka, wote wanakuja semina. Sasa semina utamfundisha ambaye hajui hata huyo Yesu unamfundishaje, anaenda wapi? Lakini injili lazima tuihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunataka wasikie, we have to preach it. That is the principle. Tusionee haya injili. Waliokwenda Makambako kuhubiri, hura. Wanafunzi wanaopanga mikutano ya kwenda nje waende. Ndio tunachotakiwa kufanya, kuhubiri injili. Tuihubiri kwa nguvu zote. Na Paulo anamwambia Timotheo, hapa unapofanya unachokifanya ni unalinda imani, maana watasikia. Wakati wengine wanaikataa imani, lazima tuzidi kuihubiri. Wako watakaoisikiliza, wengine wataokolewa kwa sababu wengine hawajawahi kusikia. Wapo wanaohitaji kutiwa moyo, wapo ambao wanahitaji, wamekata tamaa, wapo wanahitaji kukemewa, kwa sababu wengine hawajawahi kukemewa, hawajawahi kusikia makemeo. Kwa hiyo injili ihubiriwe, akemewe ili abadilike. Bwana Yesu asifiwe. La nne, anasema ili tuweze kulinda imani pia. Paulo anamwambia Timotheo kwenye hii maneno haya ya neno hili, akubali kuvumilia mateso. Anapoliishi neno analolisimamia, ambalo linasimamisha hiyo imani alionayo, kutakuwa na mateso, haitakuwa rahisi, lakini lazima Timotheo ajipange. Ule mstari, sura ya 3 mstari wa 10 na wa 11. Sura ya 3 pale ule mstari wa 10 na wa 11 anasema, bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu na upendo na saburi, tena adha zangu na mateso, mambo yaliyonipata katika Antiokia, katika Ikonio, katika Listra, kila namna ya adha niliyoistahimili, naye Bwana aliniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaweka reference ya miaka 30 ya utumishi uliotukuka, lakini miaka ya vifungo, miaka ya mateso, miaka ya kupigwa, miaka ya kukaa gerezani. Unakumbuka Paulo na Sila, miaka ya miujiza mingi aliyokutana nayo. Anamwambia Timotheo, mwanangu, that is the race. Huo ndio mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Ukizungumza juu ya mwendo ndio huu. Sisi wamama wakati mwingine, mimi wakati naolewa mamangu aliniambia, mwanangu, unanijua vizuri Grace, maisha yangu unayajua. Na kweli hakuna mtoto wa kike asiyejua maisha ya mamake. Tunajua. Anaposema anajua, unajua na mateso aliyoyapitia, unajua na alivyokuwa anafanya, unajua. Kwa hiyo ni kama akisema mwanangu unajua, ni kama anakuachia na wewe upite humo humo. Yaani na wewe utapita humo humo. Biblia inasema mwalimu, mwanafunzi sio mkubwa kuliko mwalimu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utapita humo. Kama PhD watu wanazipataka kwa kuhangaika na kusoma na kupresent mapepa na kufanya nini na mathesis na maproposal na mahypothesis, na wewe utapita humo humo. Hautakuwa tofauti. Kama tunaombaga kupata waume, na wewe pita humo humo. Kwa hiyo Timotheo anaachiwa pamoja na mateso. Anamwambia ndugu, yaliyonipata Kilikia ulikuwepo? Antiokia ndio. Ikonio? Hata sasa hivi si mnasikia niko kifungoni? Ndio. Niko mikononi mwa Nero? Na wewe atakupata. Kwa hiyo Wakristo tufike mahali tulinde imani hata kama kuna mateso. Bwana Yesu asifiwe. Na tujipange, tujipange. Ndio imani tuliyoikubali, kwamba imani tulionayo katika nyakati hizi za mwisho, mara nyingine ni kwamba tuitetee imani mpaka dakika ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama it means inatugusa maisha yetu na mahali ambapo tumesimamia. Kwa hiyo wewe fuata mwenendo wangu, makusudi yangu, imani, uvumilivu, upendo na saburi, na adha zangu na mateso yangu. Mungu atusaidie na sisi katika nyakati tulizo nazo. Tunapolinda imani, yatakuwepo mateso, yatakuwepo maneno, tutakuwepo kukataliwa, tutakuwepo kuonekana kama labda sio wa leo, tutakuwepo kuonekana wewe sisi ni old whatever fashion. Yatakuwepo mambo mengi ambayo watu watayasema na mambo yataonekana kama hatuendi, hatufiki kwenye level, sio wa viwango vinavyotamkwa leo. Lakini tukumbuke tuna wajibu wa kulinda imani. Bwana Yesu asifiwe.
Na hatutakuwa wa kwanza wala wa mwisho. Wakina Timotheo ndio hao wamepita huko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hao wamepita huko na wanaambiwa hayo. Na nyakati za mwisho wakati huo zilikuwa hazijawa kama leo, pamoja na kwamba zilikuwa zimeshaanza. Leo ndio tuko kwenye verge of the last days. Tupo kwenye mwisho kabisa kabisa. Maana hata mambo aliyoyasema Yesu kwamba mtakapoona Israel ambayo ndio picha, mtakapoona mtini unachanua, kumbukeni na jueni kwamba sasa siku zimeisha. Na ndio tumeona tuko kwenye kizazi ambacho haya mambo yote yanayotokea Israeli yanatuonyesha na kutufunulia kwamba kweli tuko katika dakika za mwisho kabla ya rapture. Tuko kwenye kipindi ambacho hata mtumishi juzi Dodoma akasema hata neno habari za siku za mwisho hawahubiri kanisa. Watu wachungaji siku hizi hawataki kusema habari ya siku za mwisho. Tunahubiri baraka tu. Prosperity, mafanikio, kubarikiwa. Lakini tunabarikiwa kwenda wapi? Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo naomba hebu tuende mbele za Mungu. Ukamwambie Mungu wewe mwenyewe, Mungu ninaomba. Unajua ulipo na imani yako. Pengine imani zimetingishwa na mambo yanayoendelea. Pengine ni uchumi, pengine ni watoto, umefika mahali umekata tamaa, pengine ni ndoa, pengine ni sijui ni kitu gani, kazi, position. Hebu tumwambie Mungu, Mungu naomba unipe neema ya kulinda imani. Hapa ninakopita nisikuache. Nisikuache. Kama mtumishi wako Paulo aliweza, na Biblia inasema anashuhudia, Mungu aliniokoa, alinipitisha, na anasema nimepiga vita. It wasn't easy, lakini vita vilikuwepo, nimepambana. Watu wa Mungu, tupambane na sisi katika ulimwengu huu, tusimwache Mungu kwa ajili ya vita ambavyo tunapambana navyo. Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie kitu. Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele zako jioni ya leo kukushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo limepita katika maisha yetu. Tunapita katika nyakati ambazo kuna vita vya kila namna, vita kwenye nafsi, kuna maumivu, wengine wanatembea nayo kwenye mioyo, kwenye nafsi zao, hata hawawezi kusema wala kumwambia mtu, lakini wana maumivu ndani ya mioyo yao. Kuna vita, Bwana, hata kwa majirani. Wakati mwingine unafanyiwa jambo hata hujui limetoka wapi. Wakati unatenda yaliyo mema, unamsaidia mtu, lakini mtu huyo huyo unayemsaidia anageuka, anakufanyia vibaya. Kuna maneno ambayo watu wanayazua hata hujui yameanzia wapi, lakini mtu anatengeneza neno, analipa kichwa na miguu na mikono, linatembea na linakuwa kweli. Mungu, kuna namna nyingi za maisha tunayoyapitia katika kipindi tulicho nacho yanayogusa imani zetu, na wakati mwingine tunajiuliza, Mungu yuko wapi katika hili jambo? Mungu alikuwa wapi? Inakuwaje Mungu amenyamaza? Napita hapa ninapopita. Lakini Bwana, asante kwa ajili ya Paulo mtumishi wako ambaye Biblia inatuonyesha alivipiga vita vizuri vya imani. Biblia inasema amepiga vita vizuri. Oh Mfalme, kumbe wako watakaovalishwa taji, wako watakaopita katika hivyo vita vizuri, tena wakaulinda mwendo, wakatembea ndani ya pattern waliopewa. Walipokuwa akipiga vita, Paulo hakutoka kwenye pattern, alikimbia ndani ya pattern aliyopewa. Alifungwa, lakini alisimamia neno, alisimama Bwana, tunasimama, tunaomba utupe neema kama uliompa Paulo mtumishi wako. E Bwana, tupe neema ya kusimama, tupe neema ya kusema Yesu peke yake, sitabadilika, hatutabadilika, hatutayumbishwa, hatutatikiswa. Oh, tusaidie Bwana, tusitikisike, wakutumainia wewe wakawe kama mlima Sayuni usiotikiswa. Tusitikisike katika imani, katika nyakati hizi za mwisho. Yumkini Bwana, hata kama ni mauti, utusaidie tufe katika wewe, kwa sababu kufa ni faida na kuishi
Katika jina la Yesu, neema yako Bwana ituatamie, nguvu zako Bwana zitushike, damu yako inene mema, inene amani, inene ulinzi, inene kibali katika ulimwengu wa roho. Oh Bwana, ili mwisho wa siku
tufike mbinguni. Asante Yesu. Kama unarudi hata usiku wa leo, utusaidie tusione aibu, bali parapanda yako itakapopigwa na sisi tuwe kati ya wale watakao kupokea mawinguni. Jehova, tusaidie kanisa la Yesu popote ulimwenguni ambalo limetiwa alama ya damu yako. Tusaidie Bwana, tunaomba toba na rehema pale ambapo tumeshindwa kutembea kama watoto wako, tumeshindwa kuishi kama kanisa, tumeshindwa kuishi kwa ushuhuda. Tunaomba rehema na toba zako. Tusaidie Mfalme, tukubali tuandikwe katika vitabu, na sisi tukifika mbinguni tuseme kama Paulo kwamba mwendo nimeumaliza, vita nimevipiga, imani nimeilinda. Ee Yesu, Paulo alikuwa na uhakika ya kwamba nimewekewa taji, na mimi I'm looking forward for that, oh Lord. Mungu, Paulo alikuwa anaamini wewe umemwekea taji. Hebu tupe confidence na sisi wa Kristo wa leo tufike mahali tuamini kwamba kwa maisha yetu
kuna taji inatusubiri. Mungu tusaidie ili tusije tukaharibike mbele yako. Katika jina la Yesu Kristo, amani yako Yesu Kristo ipitayo akili zote, hifadhi maisha yetu na nia zetu usiku wa leo. Tunajifunika na damu ya agano katika ulimwengu wa roho.
Adui usituguse katika jina la Yesu. Yale mateso ambayo tunayapata kupitia watoto, kupitia ndoa, kupitia kazi, kupitia majirani, kupitia magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka tuliyopewa tunang'oa kila mapando, kila madhabahu katika jina la Yesu. Kila laana, kila roho inayofuatilia maisha yetu tunang'oa hayo mapando, tunapiga hizo madhabahu, roho za kuchelewesha, roho za kurudi nyuma, roho za kukata tamaa, tunapiga hiyo roho. Ee Mungu, kuanzia leo tujaze na nguvu zako kwa upya tena, kwa upya tena, kwa upya tena. Palilia imani zetu, tujue kwamba imani ni muhimu mno, wala tusisubutu kukuacha, kwa sababu huko tunakokimbilia ni kwenye shida zaidi. Tujalie Bwana imani, hata kama ni kama chembe ya haradali, wewe umesema itakuwa kubwa kama miti mikubwa sana ambayo wanapita ndege na wanyama wengine. Bwana tusaidie, tujenge hizi imani. Nyingine imani zetu zinayumba, nyingine zimechanganyika, nyingine zimechanganywa na matatizo na shida za dunia hii, lakini Yesu tunakuomba jioni ya leo, imarisha imani zetu ili tukupende na kukutumikia na kukuheshimu wewe katika maisha haya. Mungu niumbie imani ipate kuzidi moyoni, imani nipate kuona raha ya mbinguni. Oh, na yote ya utajiri wako nizidishe Tuzidishie imani Bwana Yesu, tuzidishie imani katika maisha haya, katika kipindi cha siku hizi za mwisho, imani yetu isitindike, iamshe tena, refresh our faith, Lord, in the name of Jesus. Release us, O Father, from all those that entangles us from reaching the next level. Help us, O Lord, to break through in the name of Jesus. In the name of Jesus. Karabashandarabosike. Imani yetu izidi. Tusaidie Bwana, kwa jina la Yesu. Amen.
Mungu akubariki sana mama kwa sadaka yako. Pokea sifa Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe. Karibuni kwa sadaka. Bwana, pokea sifa. Haleluya, pokea sifa. Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa. Mungu wetu, pokea sifa. Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa. Yesu asifiwe. Naomba tusimame tupate kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante Bwana. Asante kwa uwepo wako katikati yetu. Asante kwa kusema na sisi. Asante kwa sababu tunaamini kabisa ya kwamba Mungu kuna hatua ambayo unataka tuipige. Tusaidie Mungu uliye hai. Tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako, lakini tunakushukuru kwa ajili ya ibada nzima. Ni muda umefika, tunakwenda kutawanyika. Asante kwa ajili ya matoleo na sadaka ambazo watoto wako wametoa. Ninaomba ukazitakase kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, zikapate kwenda kutumika kwa ajili ya kazi yako. Tunapotawanyika kwenda majumbani, e Mungu uliye hai, nenda pamoja na sisi, tangulia hatua zetu, utuongoze, utufunike. Endelea neno lako kusema nasi ndani yetu. Mungu Roho Mtakatifu, usikae kimya kwetu, maadamu uko tayari kutusaidia. Sifa na heshima.